Mstari wa kwanza na kuendelea.
Chapter from verse 1 to continue, the Bible says,
Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamuite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Akaenda Bethlehemu, akaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanaye, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akapitisha wanaye saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuja, alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta katikati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Mstari wa 14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi bwana wetu, tuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka unisikilize kwa dakika 15.
I want you to hear me for 15 minutes.
Nataka nizungumze kitu fulani hapa.
I want to talk about something here.
Bwana anakutazama kivingine.
The Lord sees you in a different way.
Narudia tena, ujumbe wetu unasema Bwana anakutazama kivingine.
I repeat again, the Lord sees you a different way.
Haijalishi wanadamu wanakutazamaje.
It doesn't matter how man sees you.
Haijalishi ndugu yako anakutazamaje.
It doesn't matter how man sees you.
Haijalishi jamii inakutazamaje.
It doesn't matter how society sees you.
Lakini mitazamo yao haina nguvu.
Their view on you does not have power.
Unachotakiwa ujishughulishe nacho ni mtazamo wa Mungu pekee.
What was how God sees you.
Mtazamo wa Mungu ndiye mtazamo wa mwisho.
The way God sees you is the last vision for you.
Biblia tuliyoisoma inaeleza kwa habari za watu wawili.
The Bible that we read is talk about two people.
Inaeleza kwa habari ya Daudi na Sauli.
It's talking about Samuel and David.
Kabla ya Daudi, Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli
Because before David, Saul was a king of Israel.
aliyepakwa mafuta ili aliongoze taifa,
He was anointed to lead the nation.
kwa sababu kipindi hicho watu walikuwa wapigi kura,
Because at that time, people were not doing election.
watu walikuwa wanachaguliwa na Mungu pekee.
People were appointed from God alone.
Sasa Samueli alikuwa ni nabii.
So Samuel was a prophet.
Tukumbuke Samueli, Mungu mama yake alimuomba kwa Mungu.
We remember that the mother of Samuel asked for God for Samuel.
Samueli akazaliwa, na ahadi ya mama yake ilikuwa kwamba nikipata mtoto mume atakutumikia.
And Samuel was born. And the promise of the mother is that when I conceive a child of son, I will leave you.
Na kwa hiyo baada ya kuzaliwa kweli akamtumikia.
So after being conceived, Samuel worked for God.
Kwa hiyo Samueli ndiye aliyempaka mafuta Sauli,
So Samuel was working for God and anointed Saul.
na Sauli akaendelea kumtumikia Mungu kwenye nafasi yake.
So
Siku moja Mungu akamwambia Sauli,
one day God told Saul,
nenda katika nchi ya Elimeleki.
go into the nation of Amalek.
Utakapoingia katika ile nchi, unaua kila kitu, mtoto kwa mkubwa,
When you enter on, make sure that you kill everything. The child of the big one,
kila mtu hafe, teketeza kila kitu.
everyone must die. Make sure you perish everything.
Akaenda Sauli, alipofika katika ile nchi akaua, lakini vitu vingine kama wanyama walionona
And so went. When they reached that nation and killed, but other things like animals who were being,
akaamua tu kuwaacha, akawachukua.
decided to leave them and got them for himself.
Lakini hakuishia pale. Mfalme wa ile nchi alikuwa anaitwa Agagi.
And then the man of that nation was called Hagag.
Akamchukua Agagi akampeleka katika nchi ya Israeli.
He took Hagag into slavery in Israel.
Biblia inasema kitendo hicho kikamuudhi Bwana sana.
That was to bring anger on Saul.
Mungu akamtuma Samueli akasema, mimi ndiye niliyekutuma umpake huyu mtu mafuta,
God sent Samuel, told Samuel that I am the one appointed to you.
nenda umwambie alichokifanya sio.
Go and tell Saul that what you did is not good.
Samueli alipofika kwa Sauli akamweleza haya maneno.
When Samuel went on Saul and told those words from God,
Sauli hakuwa na moyo wa toba.
so Saul had not a heart of repentance.
Niko mahali hapa nikwambie, hakuna asiyekosea.
I am here to tell you, there's nobody who does not,
Lakini kwa nini wengine wakikosea Mungu anawasamehe, wengine hawasamehe?
but why others, when they are doing wrong, God forgives them and others not?
Kwa sababu wengine hawana mioyo ya toba,
Because others have no hearts of repentance.
hawako tayari kutubu.
They are not ready to repent.
Sauli hakuwa na utayari wa kutubu.
Saul was not ready to repent.
Kosa moja likamwondoa mbele za Mungu.
One mistake made him to go away from God.
Hata alipofuatwa akaambiwa, kwa nini hujafanya kama Mungu alivyosema?
Even though he was asked why you did not follow as God directed,
Akaanza kujitetea.
started to find excuses
Akasema, niliona wanyama wazuri
and said that I saw good animals.
nikaamua nilete ili nimtolee Mungu sadaka.
I decided to bring them and give sacrifice to God.
Biblia inasema Mungu akamwambia kupitia kinywa cha Samueli ya kwamba utii ni muhimu kuliko sadaka.
The Bible says, Lord told him through the mouth of Samuel that obedience is good than sacrifice.
Utii ni muhimu kuliko dhabihu.
Obedience is good than sacrifice.
Na akamwambia dhambi ya uasi
That the sin of rebellion is like a sin of witchcraft, which do not be forgiven.
ni kama dhambi ya uchawi isiyosameheka. Na ndio maana wachawi wote kibibilia, Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi, mwache mchawi, kwa sababu wachawi ndio chanzo cha matatizo.
That's why witches in the Bible. The Bible says why you should not live a witch. Because witches are a cause of a problem.
Na ndio maana hata kwenye maombi yangu nayoomba kila siku, ya Bwana, mchawi yeyote atakayefika kwenye madhabahu hii akitoka afe kwa jina la Yesu aliye hai.
That's why in my I tell you that there is no witch who will come on this altar. When he comes, he must die in Jesus' name.
Hatuwezi tukaruhusu wachawi kuishi.
We cannot allow witches to live.
Kwa hiyo akamwambia dhambi ya uasi ni kama dhambi ya uchawi.
So he told him that the sin of rebellion is like a sin of witchcraft.
Samueli akaumia, akaendelea kumlilia Sauli.
There are Samuel feel bad in his heart and continued to cry to God.
Biblia tuliyosoma inasema ya kwamba Mungu akamwambia Samueli, utamlilia mpaka lini mtu huyu kama mimi nimemkataa?
And the Lord told Samuel, how much time you're going to cry for this man?
Hakuna jambo baya kama kukataliwa na Mungu.
There's no.
Mama akukatae,
It's better for people to deny you.
bora ndugu akukatae, bora mke akukatae, bora mume akukatae, lakini Mungu asikukatae.
It's better for people to deny you. It's better for people to deny you. But God did not deny you.
Kwa sababu Mungu akikukataa, hata wanadamu wakikukubali haitasaidia chochote.
Because when God denies you, even though people accept you, it's not you help, it's not help you.
Na ndio maana Biblia inasema tafuta kujulikana na Bwana, usitafute kujulikana wanadamu.
That's why the Bible says, seek to be known by God, not to seek to be known by man.
Tafuta kumjua Mungu pekee, maana ukimjua Mungu, Mungu ndiye mwenye majibu yako.
Seek to be known by only God. Because when you know God, God has answers for you.
Mungu ndiye anayejua ulizaliwa lini.
God knows how when you will die and knows when you will die.
Mungu ndiye anayejua utakufa lini. Kwa hiyo unavyoishi, usimwangalie mwanadamu.
Though, so when you live, do not see man.
Mwanadamu ana mbingu ya kukupeleka.
A man has no heaven to bring you.
Hata mimi sina mbingu ya kukupeleka.
Even I has no heaven to take you.
Mwenye mbingu ni Bwana aliye hai.
The one having heaven is God.
Kwa hiyo maisha yako na mtazamo wako weka kwa Mungu aliye hai.
So your life and your vision must be on God in Jesus.
Hakikisha mahusiano yako ni mema mbele za Bwana.
Make sure your fellowship with God is good.
Hakikisha mahusiano yako ni mema.
Make sure it's good.
Hakikisha mahusiano ni mema.
Make sure your relationship with God is good. Sure.
Samueli akasema, namlilia.
Samuel said,
Mungu anasema usimlilie.
I cried for him, and God said, told him not to cry.
Nimemkataa, simtaki tena.
I have refused him. I do not want him.
Kuna jambo baya, mtu wa Mungu, kuondoka mbele za Bwana.
There is no bad thing or man of God to go away from God.
Kumpata Mungu ni gharama, kuondoka ni siku moja.
To seek and see is to go is one day.
Akishaondoka kuja kurudi tena ni kazi ngumu.
When you go away from God, to come to you again is a hard go.
Na ndio maana Paulo anasema utayajengaje uliyoyabomoa?
That's why Paul says, how are you going to build which you have destroyed?
Kama uliacha pombe ukaendelea kunywa pombe, Paulo anasema utayajengaje uliyoyabomoa?
How are you going to build which you have destroyed?
Kama uliacha uzinzi ukaendelea na uzinzi, utayajengaje uliyoyabomoa?
How are you going to build which you have destroyed?
Kama uliacha uongo ukaokoka, utayabomoa, utayajengaje uliyoyabomoa?
If you and go and do it again, how are you going to build it again?
Ni mbaya sana kurudi nyuma.
It's the bad thing to go back.
Niko hapa nikwambie, chochote kisikuondoe mbele za Bwana, chochote kisikuondoe mbele za Bwana.
I am here to tell you, anything away from God, anything should not come you from away from God.
Bora ubaki bure, lakini una mahusiano mema na Bwana, maana Mungu ndiye aliyeshikilia uhai wetu.
It's better to remain with nothing but come with God. Because God holds our lives.
Mungu akamwambia Samueli, nenda katika mji wa Bethlehemu, katika nyumba ya Yese nimejichagulia mfalme.
And God told Samuel, go to the city of Bethlehem, on the house of Jesse. I have anointed a king.
Utakapomwona yule utampaka mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu,
When you see him, you will anoint him like a sign of Holy Spirit.
kwa sababu katika Agano la Kale
Because in the Old Testament,
Roho Mtakatifu alikuwa anaingia kwa watu maalum, alikuwa anaingia kwa viongozi kama hao wafalme, alikuwa anaingia kwa manabii kama wakina Elia na Elisha, alikuwa anaingia kwa waamuzi kama wakina Gideoni na Samsoni.
the Holy Spirit was entering in special people, was entering into leaders, like those kings, was entering into prophets, like Elijah and Elisha, was entering into judges, like Gideon and Samson, was not entering to everybody.
Alikuwa aendi kwa kila mmoja, sio kama sasa hivi.
It's not like this.
Hiki ni kipindi cha neema.
It's a season.
Ukiwa tayari unapokea nguvu za Mungu, ukiwa tayari unaishi na Roho Mtakatifu.
When you are ready, you see power of God. If you are ready, you live with Holy Spirit.
Na ni haki ya kila Mkristo, na ni haki ya kila mtu anayemkiri Yesu kuwa na Roho Mtakatifu.
It is a must for every Christian. It's a hard to be with.
Ambia, toa pembe yako, toa mafuta yako, nenda kule, nimejichagulia mfalme.
So he told the Samuel, take your horn, take your oil, go. Where I have anointed my king.
Bwana ana watu wengi, Yesu ana watu wengi, Yesu ana watu wengi, Yesu anahitaji watu wengi.
God has many people. Jesus has many people. Jesus has many people. Jesus needs many people.
Na ndio maana inafika sehemu ninapokuwa kwenye maombi namwambia Bwana nisaidie nisije nikakengeuka, maana neema ulionipa, neema nilionayo, nikichezea utaiondoa.
That's why we reach at the point when I am in prayers, I tell God, help me, that I will not go away from you, because this is a blessing you have given me. This grace you have given me. If I pray with it, you take it away.
Akiondoa nampa mwingine.
When you take it away, it will be given to another.
Lazima ulinde ulicho nacho, lazima ulinde wokovu ulionao, kwa sababu ukiondoka Bwana anainua wengine.
You must get a guard with the what you have. You must get according to what you have. Because when it goes away, God raises men up.
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema Samueli akafunga safari akaenda katika nyumba ya Yese.
The Bible says, anointed my king. And Samuel went into the house of Jesse.
Alipofika wakaletwa watoto.
When he reached there, brought his children.
Biblia inasema walikuwa na maumbo, walikuwa ni majianti, walikuwa ni watu walioshiba.
People had bigger than us. They were giants. They were giants.
Akaja mtoto wa kwanza, Bwana akasema sikumchagua Samueli, kwa sababu naye ni binadamu.
Came for the first son. The Lord said that this is not my what I have appointed. Because some of the man,
Alipokuwa anaona mtu anasema hakika huyu ni masihi wa Mungu, Bwana akasema wala sijamchagua.
when I was seeing the man said that this is the man of God. He said that this is not the Bible says.
Biblia inasema Samueli
Samuel asked
akamuuliza Yese, je, wameisha?
Jesus, are they finished?
Yese akaleta mtoto mwingine.
And Jesus brought another one.
Samueli akaambiwa na Mungu ya kwamba mimi sitazami kama mwanadamu atazamavyo.
And Samuel was told by God that I do not see as a man sees.
Mwanadamu anatazama sura, lakini Mungu anatazama moyo.
The man sees the appearance, but God sees the heart.
Mungu anatazama ndani.
God looks at inside.
Na ndio maana Daudi anasema niende wapi nijifiche na uso wa Mungu?
That's why God is saying, where should I go apart from the face of God?
Sote tuko mahali hapa, wote tuko mahali hapa, ila mimi sikujui wala wewe unijui, ila Mungu anakujua.
All we are here today, but I do not know you, and you don't know me. But God knows.
Kwa ndani yako anakijua, mawazo yako anayajua, hata uliyoyatenda jana anayajua, hata unayopanga kutenda jioni anayajua.
What is inside you, God knows. Your thoughts, God knows. Even what you did to yesterday, God knows. What you are planning to do, God knows.
Maana Mungu anachunguza moyo.
Because God sees heart.
Ukiishi kwa kujua Mungu anachunguza moyo, utajitakasa mbele za Bwana.
When you are, you must be purified before God.
Kitabu cha Mathayo kinasema, Mathayo 5, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
The book of Matthew says, the book chapter 5, it's better for those with clean hearts, for they shall see God.
Ili umuone Bwana ni lazima moyo wako uwe safi, maana Mungu haangalii unachonena, ila Mungu anaangalia kilichoko ndani.
For you to see God, your heart must be clean. Because God do not see what you say. He sees what is inside of your heart.
Maana Biblia inasema wananikiri kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali nami.
For the Bible says, they are accepting me by their mouth, but their hearts are far away from me.
Kama unanielewa, punga mkono mna
If you are standing, raise your hand.
God said, I did not choose you.
Samueli akatazama kwa akili za kibinadamu.
Samuel saw with his brain.
Na ndio maana niko hapa nikutie moyo na nikuamshe moyo wako.
I am here to encourage you and wake up your heart.
Nikwambie kwamba chochote ulichokisikia kikakuvunja moyo, ukajitathmini ukaona ufai, leo futa kwa jina la Yesu.
And I tell you that everything you heard will break your heart. And you say that you are not. Arrest it today in Jesus' name.
Leo futa kwa jina la Yesu.
Rise it today in Jesus' name.
Mungu anakuwazia mema.
God is thinking good for you.
Mungu anakutazama kivingine na kivingine.
God sees you in a different way.
Wakati wengine wanakudharau, Mungu anakuwazia kuinue.
When others are despising you, God is seizing you to raise you up.
Wakati wengine wanakulaani, Mungu anatamani akubariki.
They are cursing you. God wants to bless you.
Wakati wengine wanatuma magonjwa, Bwana anataka upone.
When others are sending disease to you, God wants to heal you.
Bwana anataka upone.
God wants to heal you.
Bwana anataka upone.
God wants to heal you.
Bwana anakuwazia.
Thinks good for you.
Yesu anakuwazia mema.
Jesus thinks good for you.
Yesu anakuwazia mema.
Jesus thinks good for you.
Acha kusikia maneno ya watu.
Do not listen to the words of people.
Bwana anakuwazia mema.
God thinks good for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Usisikie aliambiwa nini.
Do not listen what you've been told.
Wangapi walisema hata kama uliambiwa utaolewa, hata kama uliambiwa utapona, hata kama uliambiwa utajenga nyumba, hata kama uliambiwa ugonjwa utakufa.
How many things they told you. Even they said you are going to be married. Even though they said you will be not healed. Even though they said you are not to Even though they told you you will die.
Niko mahali hapa nikwambie lugha ya kimungu.
I am here to tell you that.
Lugha ya kimungu inasema utaishi kwa jina la Yesu.
I am here to tell you the language of God. You will live in Jesus' name.
Yesu anakuwazia mema.
Jesus thinks good for you.
Bwana anakuwazia mema.
God thinks good for you.
Pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Receive the grace in Jesus' name.
Pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Receive the grace of God.
Aliye hai.
Receive the grace of God in Jesus' name.
Shauti sema amen.
Shout amen.
Akauliza wameisha? Kuna kajamaa kamoja kamebaki.
There is one man remained.
Daudi, kanaitwa Daudi.
He is called David.
Kwa sababu Daudi alikuwa ni mtoto wa nje.
Because David was the son out of the family.
Alikuwa ni mtoto wa nyumba ndogo.
He was a son of another mother.
Kwa hiyo alikuwa hathaminiwi.
He was not in good way as other children.
Tunapozungumza hatima ya mtu,
When we talk about the destiny of somebody, even your mother do not know your destiny.
hata mama yako aliyekuzaa hajui hatima yako. Hata mume unaishi naye hajui hatima yako.
Even your husband do not know your destiny.
Na ndio maana kila siku nasema imani ni ya mtu binafsi.
That's why every day I say, faith is a personal.
Hatuna imani ya familia.
There's no faith for a family.
Na ndio maana mimi nilikotoka nyumbani,
That's why what I come from my family.
wengine wako dhehebu lingine, mimi niko dhehebu lingine.
Others are in other religion and I'm on the other religion.
Sikuwafuata wala sikuwasikiliza.
I did not follow them and listen to them.
Na kama ningewasikiliza, ningewafuata, tusingeonana leo.
If I listened to them and follow them, we could not see each other today.
Imani inaanza na wewe binafsi.
Faith starts with you personally.
Amua kutengeneza imani yako leo.
Start to build your faith today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kasema amebaki mtoto mmoja
Say that he remained one son.
anaitwa Daudi.
His name is David.
Lakini huyu Daudi ni mchunga kondoo.
But this David, he is a shepherd keeper.
Baba yake anamuona kama mchunga kondoo.
His father saw him as a sheep keeper.
Baba yake anaona hafai kukaa katikati ya watoto wake.
He did not see that he is able to come among his other children.
Daudi lazima ukae porini.
David was a must to be at bushes, to remain in bushes and look after our sheep.
Lazima uchunge wanyama kondoo. Lakini Bwana anasema huyu huyu mchunga kondoo, huyu huyu anayedharauliwa, huyu huyu aliyetupwa, huyu ni mfalme wa Israeli.
But the Lord said, this one who keeps sheep, this one is the one of the neglected. This one who has been abandoned, he is the king of Israel.
Huyu ni mfalme wa Israeli.
He is the king of Israel.
Walimtazama kama mchunga kondoo, lakini Bwana alimtazama kama mfalme.
They saw keeper, but God saw him as a king.
Kuna watu umesikia maneno yakawaumiza.
There are people who are ahead told and hurted you.
Kuna watu ulitamkiwa hata na ndugu zako maneno mabaya yakakufanya ukadhoofika.
Others who are relatives told you bad things and hurted in your heart.
Lakini niko mahali hapa nikwambie ya kwamba Mungu anakutazama kivingine.
And I am that God sees you in a different way.
Mungu akiangalia anaona mtu mkubwa ndani yako.
When God sees you, sees a different person.
Mungu akiangalia anaona mtu mkubwa ndani yako.
God sees a mighty man in you.
Kama ni wewe sema amen.
If you are you, say yeah, amen.
Kama ni wewe sema napokea.
If you receive,
Wakati wengine wanakutazama kama mtu utakayekufa, lakini Bwana akiona anaona bado naishi.
when others sees you as a dead man, but God sees you as a living man.
Na ndio maana Daudi akasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi.
That's why David said, I will not die, but I will live.
Kwa maana Sauli alikuwa anamtafuta muue, alimtega hata mishale, lakini Daudi hakufa.
Because he was seeking him to kill, but he did not die.
Daudi akasema sitakufa bali nitaishi.
David said, I will not die, but I will live.
Nami niko mahali hapa nikwambie ya kwamba lazima utafika kwenye hatima yako.
And I am here to tell you that you will reach your
Waliokupangia mabaya, mabaya yataondoka kwa jina la Yesu.
Who have planned bad things for you will not kill.
Waliokutamkia mabaya leo yanafutwa kwa jina la Yesu.
Who said bad words for you will not kill you.
Nasema mabaya yanafutwa.
I said those bad things are going away.
Nasema mabaya yanafutwa.
All
Sema mabaya yanafutwa.
those bad things are rusted.
Sema futika mabaya.
Say, be a rusty of those bad things.
Sema nafuta mabaya.
Say, I erase bad things.
Futa mabaya. Sema nafuta mabaya.
Say, I erase bad things.
Sema nafuta mabaya.
Say, I erase bad things.
Raka baba, sema nafuta.
Say, I erase bad things.
Sema kila ubaya kwenye maisha yangu, kila ubaya ninaufuta, ninaufuta, ninaufuta kwa jina la Yesu.
Say, I was written in my life. I erase it. I erase it. I erase it. I erase it. In the name of Jesus.
Biblia inasema
The Bible says,
Daudi alipotokea
David, when he appeared
akaingia tu,
and entered that house,
Samueli alipomtazama akasikia Roho Mtakatifu anamwambia, huyu ndiye Masihi wa Bwana.
Samuel, when he saw him, he heard the Holy Spirit telling him, this is an anointed one of God.
Bwana amejichagulia huyu. Biblia inasema,
The Bible says, Spirit came upon David.
lakini Biblia inaenda mbele, nimalize.
But the Bible goes forward
Inasema roho chafu kutoka kwa Bwana.
and says that the evil spirit from God,
Mungu aliachilia roho chafu juu ya Sauli.
God released bad spirits onto Saul.
Biblia inasema aliachilia lengo ili mtese.
And the Bible says God released all bad spirits to torment Saul.
Niko hapa nikuombe mtu wa Mungu, usifanye mchezo na Mungu.
I am here to beg you, man of God. Do not play with God.
Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, na Mungu akiruhusu mabaya hakuna wa kuyaondoa.
God has ability to do anything. When God allows bad things to come upon you, nobody will take them away.
Na ndiyo maana Mungu aliruhusu ubaya juu ya Sauli.
That's why God allowed bad things onto Saul.
Samueli alikuwa ni nabii mkubwa sana, akajaribu kumuuliza Mungu.
Samuel tried to ask God.
Mungu akasema, kama mimi nimemkataa wewe ni nani?
And God said, if I have denied him, who are you?
Watu wa Mungu, ogopa sana neno la Bwana.
Man of God, great God.
Nenda mbele za Bwana kwa hofu, usimzoe Mungu.
Go before God with trembling and fear. Do not play with God.
Mungu ni Mungu tu na atabaki kuwa Mungu.
God is God and he will remain to be God.
Mungu sio Filipo, Mungu sio mchungaji, Mungu ni Mungu.
God is not Philip. God is not a pastor. God is God.
Hakuna anayeweza akamwelezea, na ndiyo maana anatenda kwa namna anavyotaka.
There is no man who can describe God. That's why he went his own ways and denies who has his denied and raises him up who he wants.
Akamkataa aliyemkataa, akamuinua aliyemtaka, akamuinua Daudi.
He raised him up, David.
Tumepewa neema ya kumwamini Bwana.
We are given a gift of believing God.
Hii ni neema, ni bure kabisa.
This grace is for free.
Hata kuja mahali hapa ni neema.
Even coming here is free. The grace of God.
Hiyo neema usichezee, maana kuna watu wanatamani na wao wafike kanisani wanashindwa.
That grace, don't play with it. There are people wishing to come here and they are not able.
Usikubali moyo wako shetani akaukamata kama alivyokamata Sauli.
Do not capture it. As he captured the heart of Saul,
Biblia inasema kila roho mbaya ilipokuwa inakuja kwake huwa anaumwa sana, lakini wasaidizi wake wakamshauri
the Bible, he was getting sick a lot. But his helpers asked him
wakasema, tukutafutie mtu atakayepiga kinubi.
that we should seek somebody who knows to pray.
Na mtu huyo alikuwa ni adui yake Daudi.
And that a person was an enemy of David.
Sauli alijenga uadui na Daudi,
And saw beauty and enmity between him and David.
na ndiyo maana niko mahali hapa nikwambie, Biblia inasema usimchukie mtu kama akudhuru.
That's why I'm here to tell you. The Bible says that do not defer somebody if you get not to you.
Ondoa chuki kwenye maisha yako, ondoa chuki kwenye maisha yako,
Remove enmity in your life.
wasamehe waliokukosea, kwa sababu huyo unayemchukia ipo siku anaweza kuwa majibu yako.
Forgive you. Because the one who you deny, he, one day can be your answer.
Ipo siku unaweza kuwa majibu yako.
One day can be your answers.
Huyo huyo unayemchukia, siku utataka msaada wake.
The one who, the one day you can require something from him.
Sauli alikuwa anamchukia Daudi,
So built enmity between him and David.
lakini Daudi alikuwa na uwezo wa kupiga kinubi, Sauli akawa sawa.
But David was able to play good music and so was going to be filled.
Sema Baba nakushukuru. Sema Yesu nakushukuru.
Say, Jesus, I thank you.
Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu.
Help me, Lord. Help me.
Ya chuki, niondolee roho ya kiburi, niondolee kila roho Bwana.
Remove me the spirit of remove every bad thing.
Roho ya Sauli iondoke, roho ya Sauli iondoke, roho ya Sauli iondoke, iondoke ndani yangu.
The spirit of David go away. The spirit of David go away. The spirit of Saul go away.
Yoyote roho ya kiburi, mwambie Bwana, nashuka mbele zako, naomba unisaidie, naomba unisaidie, nipe roho ya Daudi, roho ya kushuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Everybody's spirit. The spirit of say, Lord, I'm before you. Help me. Help me. Give me the spirit of humbleness. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name Jesus. In the name of Jesus.
Mwambie Yesu, naomba unisaidie.
Tell Jesus, Jesus help me.
Yesu, naomba unisaidie.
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 Jesus help me.
Yesu, ninaomba
Jesus help me.
kila maneno mabaya, kila maneno mabaya ambayo nilitamkiwa, kama ambayo alitamkiwa Daudi, akaonekana ni mchunga kondoo, akaonekana ni mtu asiyefaa.
Every bad words. As a man those words, I erase them.
Hayo maneno leo ninayafuta, ninayafuta.
I erase them.
Aliandika maneno ya kwamba mimi nitaumwa, ya kwamba mimi nitakuwa maskini, ya kwamba mimi sitaoa.
Who wrote those words? That I will be sick. That I will be poor. That I will not get married. That I will not get married.
Kila neno la uovu nalifuta, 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 nalifuta.
Every bad thing I erase it. I erase it. I erase it. I erase it.
Hilo neno la uovu, hilo neno la uovu, hilo neno la uovu, futika, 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 futika.
Every bad word. Every word of destruction. That word of destruction. Be erased. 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 Be erased.
Kila neno la uovu walilonena kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, hilo neno nalikataa, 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 nalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every word on their altars, on their altars, that word, I refuse it. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Uchawi wa maneno, uchawi wa maneno ninaufuta, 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 ninaufuta huo uchawi, uchawi wa maneno, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
The witchcraft of words, I arrest them. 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 Those witchcraft, the witchcraft of words, by the blood of Jesus, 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 by the blood of Jesus.
Mama uliyesema unataka utoke pale, wewe kinachokutesa ni maneno. Simama, lete,
The words of enemies has power unto our ears.
nyosha mikono.
Raise up your hands.
Baba, nafuta kila uchawi wa maneno aliyonenewa mama huyu katika jina la Yesu. Kila uchawi out, mwachie. Nafuta kila maneno, maneno ya kichawi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, fire. Sema kila maneno yanayonidhoofisha, yanayoninyima amani, niliyotamkiwa nyuma, ninayakataa, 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 ninayakataa.
Every words which is taken away my peace and worked in my life, I refuse them. I refuse them. I refuse them. I refuse them. Jesus.
Haya maneno hayatatimia, hayatatimia, hayatatimia.
Those words will not come to pass. Will not come to pass. Will not come to pass.
Anza kufuta neno kwa neno kwa jina la Yesu.
Start to rush the word by word.
Unajua mwenyewe, unajua mwenyewe, unajua mwenyewe, unajua mwenyewe, kwa jina la Yesu aliye hai.
Start to rush the word. In the name of Jesus Christ.
Rapa pa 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 pa.
In the mighty name of Jesus.
Rapa pa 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 pa.
We erase every word.
Baba, nafuta kila neno la uongo, kila neno Bwana lililotamkiwa, kila neno Bwana linalotamkwa kinyume na mapenzi yako.
Every word to the spoken against our lives. In the name of Jesus. We erase every word.
Hayo maneno, nafuta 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 hayo maneno, kwa jina la Yesu.
We erase every word. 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 We erase those words. In the name of Jesus.
Hakuna neno la uongo litakalosimama.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yesu omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu.
No words. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Neno la uongo, neno la uongo, neno la uongo, neno la uongo linafutika, linafutwa, linafutwa.
The blood of Jesus. We take it out by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Acha kushangaa, omba. Acha kushangaa, omba kwa jina la Yesu. Yesu anafuta hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno.
Every word, every word.
Rika baba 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 baba.
In the mighty name of Jesus. Every word said against our lives, we arrest it in the mighty name of Jesus.
Futa hayo maneno. Futa, futa, futa.
Said against our lives.
Futa, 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 futa.
Every word say against our lives. Against our lives. Every word in the mighty name of Jesus.
Ba, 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 ba. Ra, ba, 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 ba.
In the mighty name of Jesus.
Ra, ba, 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 ba.
In the mighty, mighty name of Jesus.
Ra, ka, ba, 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 ba. Ra, ka, ra, ba, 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 ba.
By power, by power, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Rima kata ya ra, ba, ba. Rima kata ya ra, ba, ba. Rima kata ya ra, ba, ba. Rima kata ya ra, ba, ba.
We arrest them.
Unapona kwenye viungo vyako, kwenye viungo vyako, kwenye viungo vyako.
You are getting healed. In your body. In your body parts. In your body parts.
Hiyo roho ambayo inakufuatilia inatoka.
You go away.
Kamata huyo, shika huyo, weka chini.
You go away.
Hiyo roho inaondoka tena.
That's peace on away.
Hey! Moto juu ya moto,
Fire by fire.
Futika pepo Freemason unayemfuatilia binti huyu na kufuta kwenye uso wake kwa jina la Yesu. Achaka. Sema kwa jina la Yesu, kila roho yoyote inayojifunga yangu inaondoka, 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 inaondoka.
Say in the name of Jesus. Every evil spirit in my life is going away. It's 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 going away.
Ewe roho, niachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Get away. Leave me. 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 Leave my life. Leave me. Leave me. Leave me. Leave me. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Toka, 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 toka.
Out. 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 Out.
Nataka nione watu wanaomba. Sema nafungua kila kifungo kilichonifunga kinafunguka, kinafunguka.
Say I open every bound which holds me is getting out, is getting open.
Hatua zangu za kimaisha zilizofungwa leo zinafunguka, leo zinafunguka, leo zinafunguka, leo zinafunguka, leo zinafunguka.
My way in my life, which was hold up, is going to be open. Is getting open. Getting open. Today I open. I got open your steps.
Fungua hatua zako, fungua hatua za kiuchumi, fungua hatua za kimahusiano, fungua hatua za kikazi.
Open your steps. Open your steps.
Anza kufungua, Baba tafungua hatua zangu za kihuduma, hatua zangu za kitumishi kwa jina la Yesu.
Open your steps. Open your steps. Open your steps. I open the name of Jesus.
Ninazifungua kwa jina la Yesu, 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 ninazifungua kwa hatua zako zilizokwama
I open the name of Jesus. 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 In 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 the name of Jesus. I step through the bound. By fire, by fire.
zinafunguka.
I getting open.
Mikono iliyokamatwa inaachiliwa,
Our hands be bound, are getting released.
miguu iliyokamatwa, mikono iliyokamatwa, mikono iliyokamatwa, mikono iliyokamatwa, mikono yako inafunguliwa, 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 mikono yako inafunguliwa.
The feet are getting released. You are bounded hands. You are bounded hands. Bounded hands. Your hands are getting free. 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 Your hands are getting free.
Moto juu ya moto, mikono, mikono, ombea mikono hiyo, mikono ishiki chochote, omba, ombea mikono, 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 hiyo mikono yako, hiyo mikono yako, inafunguka, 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 inafunguka.
Fire with fire. Pray for your hands. Pray for your hands. Pray for your hands. Pray for your hands. By fire, by fire. By fire, by fire. I getting open. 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 I getting free. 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 I getting free.
Unafunguka kwa jina la Yesu.
I getting free in the name of free in the name.
Kila mshale ambao unatumwa juu ya maisha yako, kila mbinu shetani anazozitumia leo zinashindwa, leo zinashindwa.
Every arrow which was planted in your life, every you destroy, today I get destroyed.
Roho za bahari, roho za maji, roho za maji, the spirit of marine, roho za majini, marine, roho za majini, roho za majini, na kukamata, na kukamata, na kukamata majini unayowachukua wanawake, unayezuia mabinti wasiolewe, majini mama, majini mama, na kukamata popote ulipo, fyatuka, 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 fyatuka,
Every spirit of ocean, the spirit of ocean, the spirit of water, what spirit of night, spirit of marine spirits, marine spirits. I bind you. I bind you. I bind you. Spirits who are getting married, who are prohibiting women to be married. I bind you. Wherever you are, get out! Get out! Get out! Get out! Get out!
Ila umezuiliwa, huyu amezuiliwa, umefika, ila amezuiliwa. Nasema kwa jina la Yesu, aliyezuiliwa, aliyezuiliwa, ili asiolewe, ili asiolewe, anafunguliwa, anafunguliwa. Lazima uende kwa mmeo, lazima uende kwa mmeo, lazima mmeo muone, lazima mmeo akuone. Nafungua, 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 nafungua.
Every bound.
Mabinti wasiolewe, mabinti wanaachwa njiani, hivyo vifungo vyote, hivyo vifungo vyote
All bounds are getting away.
Vinatoka, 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 vinatoka.
Going away. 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 Going away.
Kamata huyo, saidia mtoto atamuumiza. Vinatoka, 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 vinatoka. Vifungo vyote vinachomoka, vifungo vyote vya kukosa kazi, vya kukosa kazi. Wewe ambaye ume kazi, mlete huku, mlete huku, mlete huku, ataumiza wazee, mlete huku.
That should not get work.
Kazi unatafuta kazi kila siku, haiwezekani.
Who have been bound and find a work. For work, but not getting.
Hivyo vifungo vinapigwa, vifungo vinapigwa, hivyo vifungo vinapigwa, hivyo vifungo vinapigwa, hivyo vifungo vinapigwa, hivyo vifungo vinapigwa, vifungo vinapigwa. Unafunguka. Kuna watu mngekuwa na kazi nzuri wamezuiliwa. Yeyote aliyezuiliwa, yeyote aliyezuiliwa, yeyote aliyezuiliwa, naita moto, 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 moto.
Whoever has been Whoever has been Whoever has been prohibited. I call fire. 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 I call I call
Uliyezuiliwa, uliyezuiliwa kwenye maisha yako, hauna hatua, hatua zako leo zinafunguka, leo zinafunguka,
They are getting open.
Zinafunguka hizo hatua.
They are getting over your steps.
Chomoka haraka.
Out now.
Msaidie, mlaze. Sina jina lingine ila jina lako Yesu. Sina jina lingine ila jina lake Yesu. Ni Yesu, ni Yesu. Shika paji lako la uso. Shika paji lako, shika paji lako la uso.
Touch your forehead.
Sema kila giza linalofunika watu ili wasionekane kwenye kazi zao, kwenye biashara zao.
Every darkness with you that should not be seen in their works, In their business.
Hilo giza, kila aliyefichwa, kila aliyefichwa, kila aliyefichwa anafichuka sasa.
That darkness, whoever has been bound, whoever has been hidden, whoever has been hidden Is getting open.
Unatoka gizani, Unatoka gizani, Unatoka gizani, Unatoka gizani,
You are getting away from darkness. You are getting out of darkness. You are getting out of darkness. You are getting out. You are getting out.
Unatoka, Unatoka.
You are getting out. You are getting out.
Nasema unatoka, Nasema unatoka.
I say you are getting out. I say you are getting out. In the mighty name of Jesus.
Sema natoka,
Say I am out.
Sema natoka, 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 Sema natoka.
Say I am out. Say I'm out. Say I am out. Say I am out. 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 I am out.
Kila giza Lazima uonekane.
You must be seen.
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 Uonekane.
You must be seen.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Onekana.
Be seen.
Onekana.
Be seen.
Kwenye biashara.
In your business.
Kwenye kazi.
Be seen.
Kwenye ndoa.
In your marriage.
Kwenye shule.
In your marriage.
Onekana.
Be seen.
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 Onekana. Onekana.
Be seen.
Onekana.
Be seen.
Onekana.
In the name of Jesus.
Sema kila roho ya nyoka, kila roho ya nyoka inayotembea kwenye maisha yangu itoke, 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 Roho ya nyoka, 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 inapigwa, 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 pigwa, pigwa, pigwa.
Say every spirit of sin, every spirit of sin which is in my life, get out, get out, get out, get out. Spirit of Spirit of Spirit of Spirit of Spirit of snake, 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 Inapigwa, Strike. Strike. Jesus. Strike you. Strike you.
Wewe ambao unaota nyoka kila siku, unaota ndoto za nyoka, unaota ndoto za nyoka, unaota ndoto za nyoka, hiyo mijoka ndani ya nyumba yako, hiyo mijoka inayokufuatilia, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, Yesu anakutafuta, roho ya nyoka, Yesu anakutafuta, roho ya nyoka, Yesu anakutafuta, roho ya nyoka unatafutwa, roho ya nyoka unatafutwa, roho ya nyoka unatafutwa, roho ya nyoka unatafutwa, kwa moto Roho Mtakatifu, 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 nyoka inapigwa, nyoka inapigwa. Simamisha. Simamisha. Simama. Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Umetumwa.
Nimefanya mambo makubwa.
Mambo
Nimefanya mambo mengi sana.
kama simama vizuri.
Kifaa chetu.
Eh.
Kifaa chetu.
Kifaa chenu.
Kiwa tumboni mwa mama yake.
Sitaki nijue aliyewatuma.
Sitaki.
Eh, mnafanya kazi gani? Eh.
Tunawaua ndugu zangu wote.
Ndugu zake wanakufa. Wangapi? Wawili. Huyu alitakiwa afuate.
Na huyo ni kaka.
Lini?
Tunataka tupoteze wote.
Lini?
Tumefanya kwamba aondoke. Na ndani ya mwezi huo nataka
Aondoke. Ulitaka afe ndani ya mwezi huu.
kama sio yeye ni kaka.
Kwa hiyo ninyi mlitumwa. Haya, leo umefikisha. 1, 2, 3. Kimya. Out. Funguka, hautakufa kwa jina la Yesu. Simamisha tena akakae. Simamisha. Simama. Simama. Hautakufa kwa jina la Yesu. Nenda ukae. Simamisha. Huyo. Fire! Fire! Out! Out! Kila uchawi unaotoka nyumbani kwenu unaokusumbua. Toka! Toka! Toka kwa jina la Yesu. Haya, unafanya nini? Simama. Njoo. Ehe, unafanya nini? Eh? Eh? Sema haraka. Kazi yako nini? Eh? Fungua kinywa. Kazi yako nini? Eh? Kazi yako nini? Eh? Kazi yako nini? Huwezi kusema. Moto juu yako, lazima useme. Sema. Kazi yako nini? Simama vizuri. Simama. Eh? Useme. Moto juu yako. Na mfungue huyu mama kwa jina la Yesu. Wewe uliyetumwa ndani yake, leo ndio mwisho. 1, 2, 3, go. Kimya. Haya, aga ondoke. Aga. Usirudi tena kwa jina la Yesu. Toka. Fumba kinywa.
Shangaika sana kwenye madua, sitoki.
Umehangaika kwenye madua? Eh? Sasa hii sio dua. Hii sio dua. Dua ni dua.
Wewe umemleta huku wewe.
Nani amemleta?
Ana ndugu yake pale.
Huyu nani amemleta?
Ana ndugu yake pale.
Ah. Kwa hiyo unamchukia aliyemleta? Eh? Kuna nini huko? Eh? Kuna nini huko? Eh?
Tumwa niachiwe.
Kwamba
Ukae tena mwanamke.
sasa leo ndo mwisho.
Hewani.
Leo ndo mwisho. Ninaposema hapa sio dua, hapa ni kwa Yesu. Yesu ni zaidi ya dua. Ninakukamata kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa mliomfunga mkasema hatofunguliwa, ninawapisha. Get out! Aga ondoke. Toka haraka kwa jina la Yesu. Aha. Shatuaga maelekezo tu. Inua mikono. Raise up your hand.
Raise up your hands.
Sema Yesu, lazima nifunguliwe.
Jesus, I must be free.
Sitaishi kwa mateso.
I will not live by torment.
Sitaishi kwa vifungo.
I will not live by I will not live by demons.
Sitaishi kwa mapepo. Sitaishi kwa kurogwa.
I will not live by voodoo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sitaishi chini vifungo vyote.
Bounds. Every bounds.
Ninavikataa.
I refuse them.
Ninavikataa.
I refuse them. I refuse them.
Ninavikataa.
I refuse them.
Ninavikataa.
I refuse them.
Ninavikataa.
I refuse them.
Ninavikataa. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako kwa dakika mbili.
Stand up by your feet.
Simama kwa miguu yako. Leo ibada itakuwa ndefu.
Stand up by your feet.
Kuna vitu vingi Mungu anatakiwa tusaidie.
There are many things God take us.
Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Rika baba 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 baba. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hebu kataa kuishi chini ya laana.
Refuse to live under curses.
Kataa kuishi chini ya magandamizo. Kataa kuishi kwa mateso.
Refuse to live under torment.
Kataa kuishi kwa mateso.
Refuse to live under torment.
Kataa kuishi kwa mateso.
Refuse to live under torment.
Kataa kuishi kwa mateso.
Refuse to live under torment. Refuse to live under torment.
Kataa kuishi kwa mateso. Kataa kuishi kwa mateso.
Refuse to live under torment. Refuse to live under torment.
Kataa kuishi kwa mateso. Yesu ninakataa hayo mateso.
Refuse to live under torment. Refuse to live under torment.
Yakatae kwa jina la Yesu. Yakatae kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we refuse to live in every torment.
Yakatae kwa jina la Yesu. Yakatae kwa jina la Yesu. Yakatae kwa jina la Yesu.
The torments from the dark world, from the dark spirits, we refuse to live under torments, under torment.
Yakatae kwa jina la Yesu. Yakatae kwa jina la Yesu. Yakatae kwa jina la Yesu. Hayo mateso yote, hayo mateso yote yanaondoka.
Going away, going away, going away, going away, going away, going away, going away.
Yanaondoka. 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 Mateso yote, mateso yote, mateso yote yakuachilie.
Every bond, every torment, every bond, every view.
Mateso ya miguu yaondoke. Kuna mtu anasumbuliwa na miguu na kuna mtu anasumbuliwa na tumbo.
Every torment in his feet and the others in.
Hayo mateso ondoka. Hayo mateso funguka.
Be a pen, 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 be a pen.
Funguka. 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 Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Chukua sadaka yako, njoo madhabahuni.
Take your offering.
Hiyo sadaka mnaijua, sadaka ya ufungulifu. Mungu aliniambia hii. Kila siku lazima tuifanye watu mkae huru. Maana kabla ya kuja makanisani mlishapita kwingi sana. Chukua sadaka yako, kama kuna kitu unakiona kinang'ang'ana, njoo piga magoti, anze kuisemesha hiyo sadaka na nitakuwekea mikono na Mungu anakwenda kukufungua. Fanya haraka, kimbia, piga magoti madhabahuni. Raka mama ndoro sekerebebe.
Hurry up, hurry up.
Chukua sadaka yako, njoo pige magoti kwa jina la Yesu.
Talk your offering. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wakijaa wanapiga hiyo, wanapiga hata kwenda mpaka huko. Baba, katika jina la Yesu, endelea, endelea, endelea.
In the mighty name of Jesus. Talk with your offering. Talk with the offering. By faith, by faith. Talk with the
Yesu akufungue. Yesu akufungue kupitia hiyo sadaka, kupitia hiyo sadaka, kupitia hiyo sadaka.
Jesus through your offering. Through your offering. Through your offering.
Walioyanena, walioyatamka, walioyafanya, wakijaa wengine mnaweza mkapiga magoti tukakwenda huko.
Who spoke the words everywhere that is you.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yesu anakufungua.
Jesus opened you.
Sema na hiyo sadaka, iambie sadaka hiyo.
Talk with your offering. Talk with your offering.
Iambie shida zako.
Talk your offering. Talk with your problems.
Mwambie Bwana, mweleze Yesu.
Say the Lord. Oh Lord Jesus.
Mweleze Yesu.
Tell Jesus.
Mweleze.
Tell Jesus.
Mweleze.
Tell Jesus.
Mweleze.
Tell Jesus.
Mweleze.
Tell Jesus.
Elohim Shammah.
Amekuwa mwiba mbele zao, dharau zimekuwa mwiba mbele zao, viko vifungo vimekuwa sugu, haviondoki, wametembea sana. Yesu, ninakuita mchana wa leo, watalembi wakiwa mbele zako wamenyenyekea. Baba, ninaomba kila teso lianze kutoka, kila teso lianze kuama, kila teso lianze kufunguka, kila magonjwa yaanze kutoka, vifungo vya kutokuolewa, vifungo vya kukosa kazi, Yesu viondolewe kwa jina la Yesu. Tukikuwekea mkono unaweka sadaka, unaenda kukaa. Msaidie huyu. Karababababa. Toka. Haya, leo ndo mwisho na kutenga na hiyo roho. Out. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka.
Damu ya Yesu kombolewa. Mimi mwana wake kombolewa.
Pokea uzima. Funguka. Funguka Yesu. Yesu akuponye leo. Yesu akufungue katika Yesu. Funguka. Funguka. Toka. Kila agano. Toka. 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 Toka kwa jina la Yesu. Kila agano. Agano. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kila agano. Toka kila agano. Kila mateso, kila magonjwa. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka agano. Toka. Toka kila agano. Toka. Saidia huyu. Agano lote. Toka kila agano. Kila agano toka. Fire. Kila agano. Kwa jina la Yesu.
Naomba mabinti mliofikia umri wa kuolewa mjaolewa, njoo mpige magoti hapa. Kimbia haraka. Au simameni, simameni hapa. Fanya haraka usivunge. Umri umefika, hakuna ndoa, kimbia.
You are at that age of marriage and you are not,
Nasikia niachilie mafuta na baraka. Hata kama umezaa lakini unahitaji ndoa, njoo.
even if you have one already and you want marriage, come forward.
Kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Nyosha mikono yenu juu.
Raise up your hands.
Sharti ni moja, nawaombea madhabahuni, msiishi kama wauni, ishini maisha yanayompendeza Bwana. Kila mtu atapata mwenza. Biblia inasema asiwepo mtu atakayemkosa mwenzake. Kwa hiyo nataka niwabariki watokee. Baba, katika hawa ni kizazi chako Bwana, wanatamani wawe na waume, wanatamani wawe na ndoa, wanatamani wawe na miji yao, lakini Bwana, wengine wamekata, wengine wanaona hawawezi, wengine Bwana hawana tena tumaini. Kwa mafuta ulionipataka neema na kibali kwenye maisha yao, na kila mtu Bwana aliyekuwa amezuiliwa, amewekewa giza, amezibwa, kwa damu Yesu, ninaondoa kwa damu Yesu, ninaondoa kwa damu Yesu, ninaondoa kwa damu Yesu. Pokea mume mwema, pokea ndoa njema kwa jina la Yesu Kristo, ite maisha yako na kwenye maisha ya ndugu zako, hata kwa wazazi wako. Kwenu hajawahi kufunga ndoa, ninatamka kwa jina la Yesu, utakuwa wa kwanza, utakuwa wa kwanza, utakuwa wa kwanza, utakuwa wa kwanza. Ninavunja nira zote zilizokaa kwenye maisha yenu. So pokea mume mwema kwa jina la Yesu. Pokea, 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 the mighty name of Jesus. Pokea, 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 the mighty name of Jesus. Nikigusa nenda ukae, pokea kwa jina la Yesu, nenda ukae nikisha kugusa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea, pokea ndoa njema. Pokea, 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 pokea. The mighty name of Jesus. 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 Pokea kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Unisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe. Hata kama nina dhambi, hata kama nina dhambi, naomba unisamehe, unisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, naomba unisamehe.
Bwana Yesu.
Hata kama ni mgonjwa na uniponye.
Naomba kwa wakati huu tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, naomba anza kujitakasa ndani ya maisha yako. Wewe ambao unataka kushiriki, anza kumwambia Mungu nikikutana kuna kufunguliwa kupitia meza ya Bwana.
You want to start to
Anza kumwomba Mungu.
you can be opened by the Holy Communion.
Sharti la kushiriki meza ya Bwana, uwe umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ndio sharti.
One thing, the one thing to come on the Holy Communion, you must believe in Christ Jesus and be saved.
Anza, anza, anza. Hata kama nina dhambi, anza, anza.
Start to ask God.
Anza kumwambia Mungu nisaidie.
Start to ask God that help me, God. My God, help me, God.
Naomba unisamehe,
Yes, Lord, my God.
hata kama ni mgonjwa, naomba uniponye, naomba uniponye, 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 naomba uniponye, uniponye.
Anza kumuuliza Mungu, anza kumuuliza.
Uko tayari kushiriki? Simameni. Bado tupange mistari. Tufanye haraka. Uhai wangu
Ninajua kushiba na kuwa na njaa, katika yote wewe bado ni Mungu. Na kuwa na afya katika yote wewe bado ni Mungu.
Bwana Yesu,
Mimi nitakuabudu, chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu,
nakuabudu,
na kuabudu.
nakuabudu.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, Yesu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Watoto wasichukue, anashiriki mtu anayejiandaa. Wakati unapokea unaendelea kumshukuru Mungu kimoyomoyo, mwambie Mungu kupitia damu yako maagano yavunjike, nifunguliwe, niendelee kusonga mbele. Endelea kumwambia Mungu hapo, kuna maagano yatavunjika. Ukishashiriki tu hapo, kuna vitu vitaondoka kabisa na utaanza vikombe vitakapokomea, mnaniambia. Ukipewa usile, usile, usile sasa. Subiri nikupe maelekezo. Vikombe havijaisha. Wewe ni chanzo
Cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua.
tayari. Bwana asifiwe. Tunaenda kufanya ushirika mtakatifu, na ni ushirika kama ushirika mwingine, lakini huu mnapokuwa naandaa ushirika, na maana tunafanya mara moja kwa mwezi, na kuwa namuomba Mungu kila maagano au kila nguvu zozote zituachilie, kwa sababu tukashiriki mwili na damu ya Yesu ukashindwa kupona. Sema amen.
Amen.
Na hii ni ibada ambayo mbeleni tutakuwa tunaifanya kwa ukubwa, inakuwa ni ibada maalum tu ambayo ni kushiriki na watu wanafunguliwa.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says,
nao walipokuwa wakila,
and when they were eating, Jesus took the bread
Yesu alitoa mkate, akabariki,
and blessed
akaumega,
and put it apart.
akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Gave his disciples and said, "Take and eat, this is my blood and body."
Akakitoa kikombe,
And took a cup,
Akitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Took a cup and gave them and said, "For this is my blood, for my covenant for you and for many, for remembrance of sin. Do this for my remembrance." Take your bread
Chukua mkate wako,
and eat. The blood of Jesus.
tulia hapo.
Remain there in silence.
Chukueni kikombe, tulia hapo hapo, kumshukuru Mungu.
Stand there in silence and thank God.
Chukua kikombe haraka, pitisha kwenye maji. Mmoja anapitisha kwenye maji, mmoja anapanga, mwingine anamimina haraka. Endelea kumshukuru Mungu hapo hapo, usitoke. Bado sijakuombea. Kila aliyeshiriki lazima aombewe.
Continue thanking God. Everyone participating must be prayed for.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo
Cha uhai wangu na kuabudu.
na kuabudu, na kuabudu.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu na kuabudu,
Ni chanzo na kuabudu, na kuabudu,
na kuabudu.
na kuabudu.
Uhai wangu.
Mshukuru Mungu hapo ulipo uliyeshiriki, mshukuru Mungu. Endelea kumwambia Yesu asante, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Mungu nisaidie.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus, help me. God help me.
Kupitia damu ifanye kitu, kupitia mwili wa Yesu ufanye kitu.
Through this blood, through this body of Jesus, help me.
Endelea kumshukuru Mungu, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Continue thanking God, thank God, thank Lord, thank Lord, thank the Lord, thank the Lord, thank God, thank God.
Kuna watu mlikuwa na vitu ndani, kupitia hiyo damu Yesu inaanza kutembea kwenye miili yenu.
There are people that blood is going to do something in your bodies.
Inaanza kutembea mpaka kwenye magoti, mpaka kwenye mishipa, mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye nyama, mpaka kwenye damu. Damu ya Yesu inatembea.
The blood of Jesus is passing through in your veins, in your blood.
Inatembea, inatembea, inatembea. Inatembea, tufanye haraka.
It's passing through, it's passing through. It's passing through, it's passing through.
Inatembea, tufanye haraka, inatembea.
It's passing through, it's passing through.
Inatembea, inatembea, inatembea. Rikapakata kaparabakata kaparabakata parabakata rabakata bandarabakaita rabakata bo riprabadata setelebedebo ripredamana tosiamana rindana makota rababa sakata baba.
In your body, in your blood, in your veins, in your veins. Anything which is weak in your body, now the blood of Jesus is purified. It is purified, it's purified. Inatakasa, inatakasa.
Katika jina la Yesu unatakaswa, unatakaswa.
Kwa jina la Yesu. You are getting purified. You are getting purified.
Kuna kitu kinapita,
There's something passing through your veins.
kuna kitu kinapita. Sijaruhusu nguvu ya Mungu itembee, ila kuna kitu kinapita, kuna kitu kinapita.
Something is passing through your veins. There's something passing your veins. There's something passing through you.
Utakaposhiriki kuna kitu kitafunguka, kuna kitu kitakutoka kabisa, kuna kitu kitakuachilia kabisa, kuna kitu kitaingia ndani yako, kuna vitu vitatendeka.
There's something going to There's something is going to get away from you. There's something going to leave you. There's something is going to enter you. There's something going to happen.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kuna vitu mwili na damu ya Yesu vinaponya.
The blood of Jesus given. The Holy Communion is doing something.
Mwili na damu ya Yesu vinatenda kazi.
The Holy Communion is working well.
Mwili na damu ya Yesu vinafungua.
The body and the blood of Jesus is going open.
Unapona kwa jina la Yesu.
You are getting healed in Jesus' name.
Maagano yanatoka.
The covenants are getting broken.
Maagano yanatoka.
The covenants are getting broken.
Maagano ya mateso, maagano ya magonjwa, kila maumivu unayoyaona yanatoka, yanatoka.
The covenants of problems. The covenants of diseases. Every time you hear, in your head, they're getting away.
Fire, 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 fire.
Fire, moto, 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 moto.
By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Be delivered, be delivered, be delivered, be delivered, be delivered, be delivered.
Ponya sasa, ponya sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, right in the name of Jesus. Every bondage, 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 bondage.
Kila vifungo, kila vifungo, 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 out, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Get out, get out, get out, get out. Bruise, bruise, bruise. Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name. The power of Holy Ghost, power of Holy Ghost, the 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 power of Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire in your body, in your body, in your body, in your body, in your life, in your life, in your life, in your life, in your life.
Moto wa Roho, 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 ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wako, yako, ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wako, katika maisha yako, katika maisha yako, katika maisha yako, katika maisha yako.
Out, out, out.
Out, out.
Ambao hawajapata, ambao hawajapata, wape, wape. Fanya haraka.
I worship
Ambao hajapata, ambao fanya haraka. Endelea, kuna vitu vinatoka.
Jesus, nakuabudu,
Fanya haraka. Simama Baraka, huwezi kushiriki umekaa.
kuabudu, uko hapa.
Ukipata chukua, kunywa, kunywa, kunywa. Kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Ukimaliza sasa nataka niachilie nguvu. Nataka niachilie nguvu. Fanya haraka. Wewe ambao umeshashiriki, endelea kumshukuru Mungu. Kuna mambo yanatoka.
Away.
Toka!
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Out!
Unauishwa upya. Unatengenezwa upya.
You are going to created anew. You are created anew.
Unatengenezwa upya.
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 You are created anew.
Unatengenezwa upya. Mifupa yako inatengenezwa upya.
Your bones are created anew.
Figo zako zinatengenezwa upya.
You are created anew.
Kila kitu kinatengenezwa upya.
Everything is created anew.
Damu yako inatengenezwa upya. Kazi yako inatengenezwa upya.
Your work is created anew.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo.
Continue thanking God.
Endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo.
Continue thanking God.
Endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo.
Continue thanking God. Open your eyes and praise God.
Ora.
In the mighty name of Jesus.
Likabababa.
By the power of God. Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nasema funguka.
I say up.
Nasema funguka.
I say be free.
Nasema funguka.
I say be free.
Nasema funguka.
I say be free.
Nasema funguka.
Be free.
Nasema funguka.
Be free.
Nasema funguka.
Be free.
Nasema funguka.
Be free.
Upone. Upone.
Be healed.
Upone.
Be healed.
Upone.
Be healed.
Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu inachangamana na damu yako.
The blood of Jesus is getting healed. Your blood. You are getting healed.
Unapona.
You are getting healed.
Unapona.
You are getting healed.
Unapona. Unafunguliwa.
Getting open. You are getting free.
Unafunguliwa.
You are getting free.
Unafunguliwa.
You are getting free.
Unafunguliwa. Usiye na kazi unapata kazi.
Whoever know you are getting your work.
Ora bakata.
In the name of Jesus.
Nasema funguliwa.
I say free.
Nasema funguka.
I say be open.
Nasema funguka.
I say be open.
Nasema funguka.
I say be open.
Nasema funguka. Funguka.
I say be open.
Nasema funguka.
I say be open.
Nasema funguka.
I say be open.
Funguka.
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 Be open.
Upone. Nikikuwekea mkono, endelea kumshukuru Mungu. Nikiweka mkono, enda kukaa. Ila kama una shukrani kwa ajili ya ushirika wa meza ya Bwana, nadhani hata huko uoga mnafanya. Kama una sadaka yako kwa ajili ya ushirika wa meza ya Bwana, utaichukua na utaiweka madhabahuni, kisha utaenda kukaa. Kama uliacha huko utaichukua. Ninataka nikuabudu Bwana. Fanya haraka.
Ninapenda nikuabudu siku zote, nikuabudu, nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu, nikuelewe,
nikuelewe.
nikuabudu, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikae uweponi mwako, nikujue, nikuabudu,
Sadaka kwa ajili ya ushirika wa meza ya Bwana unaweza ukatoa. Nataka tumalize sasa.
If you give offering, come and bring forward.
Nikujue, nikujue, nikuabudu,
nikuabudu
ninataka nikuabudu Bwana,
siku zote, nikuabudu,
zote.
Wa sita kwa kishindo ni tarehe 2 tumeshiriki meza yako na damu pamoja na mwili. Yesu, ninawaombea watoto wako hawa watakapotoka mahali hapo pamoja nao. Yesu kawalinde, Yesu kawafungue, Yesu kawawezeshe, Yesu kawaponye. Na tamki linaloanza, mkono wa Mungu Baba ukawatembelee. Jumatatu yako ibarikiwe, Jumanne yako ibarikiwe, Jumatano yako ibarikiwe, mpaka Jumapili ibarikiwe. Yesu akutunze, Yesu akuhifadhi, Yesu akuinue. Usiye na kazi, Mungu akufungulie milango ya kazi. Mungu akupe kazi. Wewe ambaye unafanya chochote kwa halali, Yesu akutokee. Ninakubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema na baraka. Amen.